Mheshimiwa Waziri, ulifika Makete, ulifika hadi Makete kijijini kule Kinyika, ulijionea hali ya wananchi wangu. Changamoto ya parachichi tunayo ni kubwa sana. Parachichi na changamoto moja, Mheshimiwa Waziri. Limeanza na mguu mzuri parachichi kwa sababu halina lumbesa, wanapima kwenye mizani. Tunaishukuru serikali. Lakini changamoto ya kwanza ni kwamba kumekuwa na wakulima holela holela ambao hawafikiwi na maafisa ugani. Uzalishaji wa miche holela holela ambao miche mingine na ubora huu, mingine na ubora huu. Changamoto tunaoipata, tutafika wakati miti imekuwa, hatuna uwezo tena wa kurekebisha kwenye miti ya mbolea. Tunaomba wizara iwahi mapema sekta ya parachichi ndani ya mkoa wa Njombe, Mbeya na maeneo mengine iwekewe mpango mkakati. Tusiruhusu saa hizi ukienda Wakenya wanaingia hadi mashambani kununua parachichi zilizoko kwenye shamba. Sasa ni vema tukaandaa mazingira wakulima wetu wawe na muundo mzuri wa jinsi gani biashara ya parachichi itaenda. Mheshimiwa Waziri, mimi Makete nimekuandikia barua na nimekuletea mezani yako. Ninaomba miche milioni 15 kwa ajili ya wananchi wa Makete, kwa sababu mimi nina kampeni Makete ya nyumba moja miche 50, nyumba moja miche 50. Na leo ninaomba tena utuwekee kitalu cha parachichi Makete, kiweze ile miche inayozalishwa pale iendane na hali ya hewa ya Makete na izalishwe katika ubora kupitia maafisa ugani wako. Ninakusihi na nakuomba miche milioni 15 iko mezani kwako. Ninakuomba wananchi wa Makete wanasubiri kampeni ya nyumba moja miche 50, kwa sababu tunaamini ndiko utajiri uliko na ni mkakati wa wazi kabisa wa kuwakomboa wakulima wetu. Lakini hata corridor room umesema unajenga corridor room Mheshimiwa Waziri, nyanda za juu kusini. Tunaomba hata Makete tuna eneo la karibu, sisi ni karibu na airport ya Mbeya, kwa sababu Njombe airport hamjatujengea, ili tuwaishe mizigo Mbeya kwenye airport yetu ambayo itakwenda pakia parachichi kwenda kule na kwenye treni. Jenga cold room Mbeya pale au Makete, tusaidie ili wananchi wetu wasipate shida ya kuhangaika kutafuta sehemu ya kwenda kuweka cold room. Jambo lingine sawa sawa na hilo, Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana ni swala la lumbesa. Umehangaika Mheshimiwa Bashe, umehangaika kadri uwezavyo swala la lumbesa, na wananchi walikwambia lumbesa itatatuliwa tu kwa kuweka mizani. Na hili ni swala la viwanda na biashara. Watu wa viwanda na biashara kama mko hapa, wekeni mizani tuondokane na changamoto ya lumbesa. Tuondokane na changamoto ya lumbesa. Kwa nini? Mheshimiwa, naomba dakika moja tu.
Mheshimiwa, malizia sentensi yako tu hiyo.
Namalizia sentensi yangu moja. Mheshimiwa Bashe, iko hivi. Wakenya wanapokuja na wakulima wengine kuja kununua viazi, wananunua gunia moja na lumbesa. Lakini wakienda kwao wanapima kwa mizani na kilo 100 ni sawa na gunia moja. Hapa imeondoka na gunia lina kilo 140. Kwa hiyo kama liondoka na gunia 300, akifika Kenya anakuwa na gunia 400, 500. Wakulima wetu huko wananyonya, tunafaidisha wananchi wengine. Wekeni mizani ili tuondokane na rumbesa. Wizara ya Viwanda na Biashara, tunaomba mtusaidie. Wekeni mizani. Rumbesa na wamaliza wakulima wetu. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga.